Wanadai katiba. Katiba iko wapi? Inaning'inia wapi? Tuipachue tuwape. Katiba ni mchakato, ni process.
Pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano.
Naam, ni kwa wakati mwingine tena, bila shaka umezisikia hotuba zote mbili ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na Rais mwenyewe. Bila shaka umepata picha nini kilicho nyuma yake. Bila shaka umeshapata picha kwa nini kaongea maneno hayo. Nianze kwa kukusomea kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa 15, anasema furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Lakini pia yote katika yote, wasiwasi ni akili. Kukinzana huku, rais anaongea hiki, makamu anaongea hiki, kukinzana huku, shida wa Tanzania tulionayo ni wa ndio ndio, pasina kufikiria, pasina kupima mambo. Ameongea vizuri makamu wa rais, amesema ningepewa neno moja niwaambie Watanzania, neno ambalo ningewaambia moja tu, ningewaambia piganieni, pambanieni katiba. Sasa yupo kwenye ngazi za juu, na hiyo imeanza kupambaniwa tangu enzi za nyuma huko kwa marais huko, enzi za Jakaya huko, na huwa tunachukulaga ni ahadi, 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 mchakato, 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 mchakato. Au miaka imeisha, anaingia mwingine, mchakato, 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 au imeisha, anaingia mwingine, mchakato, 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 awamu inaisha, anaingia mwingine, mchakato, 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 anaisha, ingia mwingine, mchakato, mchakato, mchakato. Kwa hiyo wimbo mzima utakuwa ni mchakato, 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 mpaka tunajikuta miaka 50 hii hapa, 2050 hii hapa, 2070 hii hapa, 2030 hii hapa. Tumeishia kwenye michakato tu. Sasa niongee neno moja. Moja, jambo la kwanza moja, naombeni mimi niwe mtu wa mwisho kabisa, wa mwisho kumwamini makamu wa rais kwa hicho alichokiongea kwamba tupambanie katiba mpya. Angepewa neno moja, neno ambalo angetuambia, huenda pengine ametuambia kwa kodi, huenda kuna namna ambayo ni akatuambia hivyo kwa kodi, lakini jambo la kujiuliza, kwa nini tupambanie kama ni kitu ambacho nitakiwa tu ni kinamaliza ni kuki, kwa nini tupambanie? Hilo ndo la kujiuliza. Kitu kinachofanya mimi nisimuamini, ni kweli asilimia kubwa mmempenda kwa ule ushawishi, kwa ule ushawishi wa maneno kama maneno mazuri, maneno matamu. Angalia wote ambao wapo kwenye upande ule, wote maneno yao yanakumbuka ni maneno fulani mazuri matamu yenye sukari, alafu mbele ndipo unakuja kugundua huyu mtu ni wa namna gani. Hicho ndo kitu ambacho kinachofanya nisimwamini.
Ni kwamba yupo upande ule anasema tupambanie. Kwa nini tupambanie? Kama ni jambo ambalo lita siku moja tu, siku mbili, tatu, tano, kwa nini tupambanie? Anataka tufe tuuawe, au anataka watafute magaidi tena kama walivyo wapata hao 51, hamsini na ngapi, 51. Kwa nini tupambanie? Kama ni kitu ambacho ni cha kupewa, cha kufanyika, cha kutendeka, kwa nini tupambanie? Wasiwasi ni akili. Wasiwasi ni akili. Wasiwasi ni akili. Huenda pengine kuna namna moja mbili tatu, ila mimi wasiwasi ni akili. Wasiwasi ni akili. Anasema tupambanie. Kwa nini tu wasiamue kuwa upande wa wanaolia, wanaolalamika, wanaopiga kelele, wanaopaza sauti? Na haiwezekani kuwafurahisha watu wote. Au ndani kuna ka unafiki fulani ambako kutaka kuwapendeza wote, yani kuwapendeza huku, kuwafurahisha huku, yani huku afurahi, huku afurahi, huku afurahi, huku afurahi, na kuwapendeza wote haiwezekani. Lakini kingine ni kwamba hata katiba mpya ikitengenezwa au ikaboreshwa, kama aliyepo hapo kwenye hicho kiti ni mwovu, katiba hata iwe nzuri namna gani na maneno matamu namna gani, iwe imepinga ukatili na uonezi, kama aliyepo tu juu ni mwovu, hiyo ataikanyaga. Yaani hapo kinachohitajika hapo ni kwamba okay, sawa, irekebishwe, ibadilishwe, ila anayesimama hapo juu ana nia gani? Kama ana nia ovu, hata ikiwa katiba mpya bado itakanyagwa tu. Ila mtu akiwa na nia njema, akiona tu katiba ni ipo kona, ina kona, ni mbaya, kama na nia njema bado sio mtu ambaye atafuata katiba. Sawa, katiba ibadilishwe, ila anayekuwa juu hapo ana nia njema? Ni mtu wa kujinufaisha yeye, kuangalia upande wake, wachache kunufaika na wengi kuumia. Kama ni mtu wa kajaa, wachache kunufaika, wengi kuumia, bado katiba ataikanyaga tu. Sasa hapa nahitaji mtu mwenye nia njema kabisa, ambaye hata ikibadilishwa isibadilishwe, ni mtu ambaye sio kwanza sio mtu wa kufuatafuata hizo katiba sijui nini, kama ana nia njema kama alivyokuwa Magufuli. Alikuwa na nia njema, hata kama alikuwa haifuati, ila bado unaona kabisa wema, wema, mema, hapendi kutenda yale ambayo yeye mwenyewe kwanza hapendi kutendewa. Kwa hiyo akawa anatenda yale ambayo yeye mwenyewe anapenda atendewe ama wengine watendewe. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye hapendi kuona watu wakitenda mambo ambayo hata wenyewe hawapendi kutendewa. Wasiwasi ni akili. Asante kwa kunisikiliza mpaka hapa. Uliyenisikiliza mpaka hapa mwisho, barikiwe.